Ndani ya bustani ya Eden hajawahi kulia mavazi.
Oh yes.
Hata alipomkosea Mungu akiwa ndani ya, angalia, amemkosea Mungu akiwa ndani ya bustani ya Eden, Mungu alishona nguo akamvisha Adamu, kwa sababu yuko wapi? Ndani ya nafasi yake. Lakini siku ambayo Adamu alitolewa kwenye nafasi yake, ndio siku ambayo Mungu alistop kumshonea nguo, ndio siku ambayo Mungu alistop kumpatia matunda, ndio siku ambayo Mungu alistop kuongea naye mara kwa mara, kwa sababu ametoka kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Kuna nafasi ambayo Mungu akikupatia ilinde.
Oh yes.
Wewe mwanandoa usione ufahari kusema nyumbani sijaua, naenda nyumbani. Poteza hiyo nafasi uone. Poteza hiyo nafasi uone. Mchumba umechumbiwa, usijiloe kwa kusema wako wengi, ipoteze hiyo nafasi uone. Ndio siku ambayo utaanza kujishonea nguo, ndio siku ambayo utaanza kujilisha mwenyewe, ndio siku ambayo utaanza kutafuta kwa jasho. Usipoteze nafasi, usikubali kupoteza nafasi. Na hata ikitokea kuna vita kazini kwako, pigana, usikubali kuachishwa kazi na mtu, kwa sababu ukiona mtu kwenye maisha ameinuka kinyume na kazi yako, ujue shetani yupo kinyume na nafasi uliyokuwa nayo.
Oh yes. Oh yes.
Anataka kuondoa kwenye nafasi ili ukaanza kutafuta kwa jasho. Kataa.
Oh yes.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Oh yes.
Umefungua biashara sehemu fulani na unaona kuna watu ambao wanaipiga vita biashara yako, ujue upo kwenye nafasi sahihi ya biashara. So shetani anataka kutoa kwenye biashara ili uanze kutafuta kwa jasho. Usikubali, linda nafasi yako.
Amen.
Biblia inasema linda sana ulicho nacho, asije mtu aka kabama shokotoka. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Unaweza kuwa umefungua kakazi kako, labda umefungua kamradi fulani, unafyatua tofali. Pale unapofyatua tofali ndio panakufanya unaishi Dar es Salaam, ndio panakufanya unasomesha watoto, ndio panakufanya unakula, unavaa, unalipa kodi ya nyumba. Unapoona kuna watu wanainuka kuanza kukupiga vita kwa sababu ya unachokifanya, ujue upo na sehemu sahihi.
Oh yes.
Kitu chochote ambacho sio sahihi kwenye maisha yako hakina vita.
Amen.
Chochote unachokifanya chenye vita, upo sehemu sahihi.
Oh yes.
Ukiona unafanya biashara unapigwa vita, ujue biashara yako itakutoa kimaisha.
Amen.
Ukiona unafanya kazi, wafanyakazi wenzako wanakuchukia, wanakusema maneno mabaya kila siku wewe, ujue kuna jambo zuri ambalo Mungu anataka litende.
Oh yes.
Usikubali kupoteza nafasi kwa sababu ya watu, kwa sababu aliyekuweka pale ni Mungu.
Oh yes.
Linda nafasi yako, pigania nafasi yako.
Oh yes.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Siku ambayo utakubali kuipoteza hiyo nafasi ndio siku ambayo utaona jiji la Dar es Salaam ni gumu kuliko majiji yote Tanzania. Usikubali. Usikubali. Wakuseme vibaya, pigania nafasi yako. Mwambie Mungu, nipo.